Hauji?
Njooni huku muone. Naona nataka niokote.
We ngoja. Kwenye huu msitu wanasema kuna mlinzi. Ukichukua kitu chochote lazima utapigwa. Kwa hiyo achana navyo. Twende zetu.
Haina shida brother.
Nimechoka kidogo.
Sasa brother, wewe umesema kwenye huu msitu kuna mlinzi. Wewe mlinzi ni nani?
Hivi ulishawahi kula chakula kwenye huu msitu?
Kweli hamna bado.
Ulishawahi kunywa maji?
Bado.
Unajua ni kwa nini?
Hamna, sijajua.
Huyu mlinzi anayelinda huu msitu wote huu anatupa chakula sisi bila kujua. Au ulishawahi kufa wewe?
Hamna bado.
Mbona watu wengi wanapotelea tu kwenye huu msitu? Wewe ulishawahi kupotea ukafa kabisa, hauonekani kabisa, unajua kabisa hapa siwezi nikaonekana kwenye uso wa ulimwengu?
Hamna.
Unajua kipindi kirefu kilichopita hapo nyuma tulikuwaga watu wanne. Nilikutana na watu humu humu kwenye msitu, watu wanne. Wale watu tulipotezana nao kwenye mazingira ya kutatanisha. Tulikuwa tunapigwa sana, yani kiasi cha kwamba mateso kwetu ilikuwa ni kama chakula kila siku. Ila nashangaa tangu nikutana na nyie sijawahi kupata mateso yoyote. Sijawahi kupigwa, sijawahi kusikia njaa, sijawahi kutishwa na kitu chochote humu kwenye msitu. Sasa nashindwa kuelewa shida nini, ila tu tumeshindwa kutoka
Sasa blaza, humu tunatokaje?
humu. Nauangalia msitu mpaka nashindwa kuumaliza, ila nilikuwa na wazo tuzungukie huu msitu wote tupate njia ya kutoka.
Sasa blaza, naona tumekuja yani masika, ona paka kiangazi sasa hivi, yale mazao ya kule vipi?
Mpaka nawaza sasa hivi yale mahindi ambayo tumeacha tumelima, sijui kama sasa hivi tutayakuta. Maana kumbuka kwenye kijiji chetu kuna wezi wengi sana tu.
Najua.
Kwa ndio maana nimesemeje, tutafute njia yoyote, labda tunaweza tukayakuta au tusiyakute.
Basi tufanye hivyo.
Na mimi ndo sijui sasa.
Oh, mnaona ile nyumba?
Ile tunaiona. Kwa hiyo ulikuwa unataka tufanye?
Yaani hapa cha kufanya tuelekee pale tuangalie kuna nini.
Haina shida, ngoja tu tuende.
Hapo inabidi tuende.
Shady Clever on the beat.
Sasa mwanangu, mbona hakuna chochote?
Mimi mwenyewe sielewi.
Au tuende kwenye nyumba ile pale.
Tupandishe kwenye ile hapa.
Twende kwa ile.
Umefunga. Ngoja tufungue.
Mbona utoki mwanangu?
Hapa tumeisha.